Tuliwahi kukaa hapa na Zayumba tukazungumza naye, na moja ya kitu ambacho aliniambia wao kama Mafia Boxing Promotion wana focus nacho sana ni afya zenu, wanapambania sana kwenye hilo. Sasa bwana, wiki kadhaa zilizopita TPBRC wameingia ushirikiano na hospitali moja kubwa hapa kwa ajili ya kufanya vipimo na kuwatazama mabondia afya. Nyi kwenu kidogo imeanza muda mrefu, kwa sababu of course nyi ni miongoni mwa mko sehemu ambayo kidogo, sio nikiita Alex nitakuwa niko sahihi nikiita sehemu kidogo mboga saba, yani vitu vingi mnapata, lakini ni tofauti unajua na gym nyingine.
Yeah, ni mm.
Wewe unaelewa Ibra, unaelewa vizuri sana, lakini unafikiri hii ni kubwa kiasi gani kwa mabondia kupata hii opportunity ya kupimwa afya, kuchekiwa kabla ya kuingia kwenye mapambano ambayo nyinyi kwenu ni vitu vya kawaida mlikuwa mnavipata, lakini wengi huku wanaocheza ngumi hawapati. Na TPBRC wameingia ushirikiano na moja kati ya hospitali kubwa sana wiki kadhaa zilizopita. Unaizungumziaje hii?
Hilo ni jambo kubwa pia, na pia niwapongeze kwa sababu najua afya ndo kila kitu. Leo hii huwezi kwenda kucheza ngumi ikiwa afya yako ni ya migogoro, na ndio maana pia kabla ya siku moja kwa ajili ya pambano lazima watu wapimwe. Kwa hiyo niwapongeze, na pia ningependa wapate bima. Ya, wapate bima ili afya yao iweke katika usalama zaidi.
Wewe unayo, nyinyi mnayo pale au wewe? Kwa sababu wewe captain ujue, maana wewe ukikosa tunaanza kupata mashaka na wengi.
Yeah.
Wewe unayo.
Bima mimi ninayo, bima ninayo sasa hivi nakaribia hata miaka 2. Ninayo bima.
Maana mchelewagi bwana, mkishaingia kwenye matatizo ndo mnaanza bwana, mimi sikuwahi.
Kabla hujaingia Mafia, kuna mapambano ambayo umewahi kucheza na sasa hivi ukiyafikiria, ukiyakumbuka yanakuumiza kichwa?
Hapana. Hamna.
Yote safi tu.
Yote safi tu.
Kwa hapa Tanzania bondia gani ambaye kidogo ukimtazama unaona kuna vitu vya ziada ambavyo unaweza kujifunza kwake kwa mabondia wote wale wakubwa?
Hapa wapo zaidi ya watano. Yeah. Wa kwanza Fadhili Majiha ambaye ni ndo katika uzito wangu ndo namba moja yangu, yeye ni namba moja, mimi ni namba 2 katika uzito wa bantamweight.
Yeah.
Kwa na vingi vya kujifunza kutoka kwake, kwa sababu ukiangalia uzito wetu sisi ni sawa, kimo pia hatujaachana hivyo.
Yes.
Ya, kwa hiyo pale ndo nina vitu vingi sana vya kujifunza. Na vitu vingine, na bondia mwingine ni Salimu Mtango, Messi wa ngumi. Ya, ni bondia ambaye mjanja sana anapokuwa katika ringi.
Na yeye mara nyingi mna train pamoja.
Ya, na mara nyingi tuna train pamoja pale. Na bondia mwingine ni Ibrahim Class. Ya, napenda sana jinsi uchezaji wake anavyocheza. Ni mtu ambaye anatumia sana jab. Ana matumizi mazuri sana ya jab. Ya.
Sijakusikia ukimtaja kidogo dakika moja tu.
Mi nataka sawa.
Sijasikia ukimtaja Hassan Mwakinyo, mmoja wa mabondia ambao wanafanya vizuri sana kimataifa pia. Sijakusikia pia ukimtaja Mfaume.
Toa Kiduku.
Sijakusikia pia ukimtaja Twaha Kiduku, na hawa ndio mabondia watatu Tanzania ambao wanachuana kwelikweli kuanzia kwenye maneno, kwenye mitandao, lakini pia kila mmoja ikiwa na pambano lazima tu kutakuwa kuna vijembe vya hapa na pale.
Ndio.
Sijakusikia ukiwataja kama ni miongoni mwa watu ambao unajifunza kwao. Of course nakuelewa kwa Fadhili Majiha ni mmoja wa mabondia wazuri sana, technically ni wazuri sana.
Ndio. Ndio.
Hata Ibra.
Ibra pia, Ibrahim Class, yes, mmoja wa mabondia wazuri sana pia kiufundi anacheza vizuri. Kwa nini hawa watatu sijapata ukisikia ukuja, hakuna mmoja ambaye unamweka front kama miongoni mwa watu ambao unawatazama sana?
Sikuwataja kwa sababu unajua kila mtu ana uchezaji wake. Kwa mimi kilo zangu siwezi kucheza kama Twaha Kiduku anavyocheza. Uzito ni tofauti kabisa. Yaani jinsi ya uzito wake yeye siwezi kusema mimi nicheze kama Twaha Kiduku. Kwa wanaposema mimi nicheze kama Twaha Kiduku, mtu mashabiki waliokuwa nje wanakuambia, bwana vipi yule bwana anacheza kama weight kubwa. Sababu weight kubwa na weight ndogo tofauti. Mimi nitakuwa nicheze nichangamke sana. Yaani nitakuwa nichangamke sana sana.
Kwenye weight yako.
Unamwelewa kwenye weight yangu, kwa sababu mimi ni uzito mdogo. Unamwona hata Fadhili Majiha anavyocheza amechangamka sana. Kwa hiyo mimi napaswa nicheze vile.
Lakini
Ndio maana umewaweka wale mbele zaidi kuliko hawa wengine.
ndio maana nimeweka mbele zaidi. Lakini ungeniuliza swali jingine, kuna mabondia wengine ningewataja ambao sikuwataja.
Lakini kwa sasa ukiitazama tasnia sasa, hii utakuwa free, unaweza ukaliweka, utaona mwenyewe kama utaona tuliacha tutaliacha. Wewe unajiweka namba ngapi ukiwaweka bila kujalisha uzito na chochote kile kwa Watanzania hapa kwenye tasnia ya ngumi kwa mabondia, wewe unajiweka namba ngapi?
Mimi najiweka namba 3.
Kwa nini? Alafu utaniambia namba 1 namba 2.
Nimejiweka namba 3 kama orodha ya Tanzania ambayo kwa sababu ukiingia katika orodha ya Tanzania unaona kabisa namba 1 ni Fadhili Majiha. Anapaswa kuwa namba 1 kwa sababu yeye ana nyota 4, mimi nina nyota 3.5. Mimi siwezi kusema mimi namba 1. Ukiangalia namba 2 pale, namba 2 kuna Salmini Kasim. Yeye amewekwa namba 2 kwa sababu kuna bondia wa nyuma ambaye amecheza naye yeye, kuna game ambazo alizocheza amepewa faida, bondia ameshinda amepata faida, ndio maana amekuwa namba 2.
Yeah.
Mimi nimekuwa namba 3, nimepaswa kuwa namba 3, lakini ndo nipo katika kupambana ili niweze kuwa namba 1.
Tunakutakia kila la heri na bila shaka unaweza kufika hapo.
Asante sana.
Na mimi ni kusifu miongoni mwa watu kadhaa ambao tumewahi kuketi nao hapo, mabondia wenye uwezo wa kujieleza. Sasa hapa ndo naanza kupata picha kwa nini umekuwa captain.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Wenye uwezo mzuri wa kujieleza kidogo.
Ndio.
Pongezi unapaswa kuzipata kwenye hilo.
Asante, lakini nataka kuna kitu nataka nikwambie kidogo. Unajua leo timu ya taifa, eh? Leo ni timu ya taifa.
Huko ndiko ndio.
Cha kwanza ninawaombea dua sana timu yangu ya taifa kwa sababu inatuwakilisha vizuri na tunapaswa kuombea dua leo kwa sababu pointi 3 ni muhimu sana katika mechi ya leo.
Yes.
Na pia nimekuwa na utaratibu wa kwenda kuangalia mechi za kimataifa haswa katika hii chana, na utaratibu wa kwenda kutoa jezi na tiketi. Kwa hiyo leo nitafika uwanja wa Taifa.
Aha, sasa twende taratibu kwa sababu umetaja mambo mazuri na muhimu. Jezi hizi watu wanapata wapi? Haya matukio yote kwanza unayafanya wapi? Twende taratibu ili watu wajue.
Matukio anafanya uwanja wa Taifa. Nitafika mapema leo pale. Nitatoa jezi pamoja na jezi 10 pamoja na tiketi 50 nitawapa Watanzania ili kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa.
Ngapi? Aha. Ya taifa.
Na pia nimshukuru mkuu wa wilaya ya Mbozi iliyopo mkoa wa Songwe, ya ndugu yangu Hamadi Mbega amenisapoti katika swala hili.
Songwe.
Ameona kwamba nilichokifanya niko sahihi na ameamua kuniunga mkono. Kwa hiyo nimshukuru, amenipa nguvu ya kuzidi kulifanya jambo hili kwa sababu mimi nataka timu yangu ifike fainali na ichukue kilikombe. Yeah.
Kwa ni kupongeze, kazi nzuri sana. Lakini narudi sasa kwenye swali langu la msingi. Miongoni mwa watu wachache mabondia ambao tumewahi kuketi nao hapa, yes, huwezi kuacha, wako wengi wazuri wanaojua kuzungumza, lakini kwa jinsi unavyoweza na jinsi ambavyo unaweza kuhandle mijadala hii, ni wewe mwenyewe ama kuna namna pia mnapata training na vitu vingine kama hivyo pale mkiwa Mafia Boxing Promotion?
Ni kweli. Mafia Boxing Promotion na ni management, alafu pia ni kampuni. Kwa hiyo inafundisha kila namna. Wapo mpaka walimu wa madrasa pale. Kwa wapo Waislamu wanafundishwa Elimu ya dini, na kuna walimu wa lugha ya Kiingereza wapo, wana mabondia wote kwa ujumla tunafundishwa, na pia tunafundishwa namna ya kujibu maswali unapokwenda katika interview.
Elimu ya dini.
Ndio maana leo hii umeona nimekaa hapa tumezungumza vizuri, hatuja tofautiana.
Bwana, mimi nikushukuru bana. Muda wetu nao umetubana kweli kweli, kama ulivyosema tunabaki na jambo la kitaifa.
Asante sana.
Acha sisi tuendelee kuchachawiza.
Ndiyo.
Lakini Ibra, sisi tunashukuru sana kwa kazi nzuri na muda wako pia umekuja hapa, na nikikuita tu Ibrahim peke yake itakuwa haitoshi.
Ndiyo.
Nikuite Ibra Mafia.
Mafia.
Nikiita hivyo utakobetisha, au sio? Asante sana.
Asante sana.
Lakini neno lako la mwisho kwa wadau wako, watu wanaokupenda, mashabiki, unawaambia nini?
Kitu nachotaka kuambia tu Watanzania waendelee kutusapoti ndugu zao wa Tanzania. Tunapambana kwa ajili ya taifa na kuipeperusha vyema bendera yetu ya taifa.
Na pia tunataka taifa letu liwe juu, ndio maana umeona hata management ya Mafia Boxing Promotion vijana wao wengi sana wanapambanishwa na watu wa nje. Lengo ni taifa kuliinua kwenda juu zaidi kimichezo.
Asante sana.